Ni wasaa mwingine tena mtazamaji wa Love Bite, tunakutana hapa Triple Media kwa mambo yetu mbalimbali yale ya mapenzi, kwamba leo tunazungumzia hiki, kesho hiki. Lakini leo nina darasa kwako wewe mwanamke, kwamba nilizungumzia kuhusu punyeto kwa wanaume, lakini leo nina wewe mwanamke ambaye unafanya punyeto. Mwanamke unaweza ukastuka kwamba punyeto kwa mwanamke inafanywaje? Wengi sana wanafanya, na punyeto hii wanafanya pasipo kujua kuna madhara gani ukishafanya. Wengi wao wanafanya, lakini kuna vitu wanavipata au wanahisi kwamba ndo washamaliza maisha. Hapana. Kabla ya kwenda huko, naomba nikupe maneno matamu, maneno mazuri, wafariji wa ndoa yako, wafariji wa mahusiano yako. Si wengine hawa na T Power Powder. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa dawa ambazo zinawasaidia wale wanaume ambao hawana nguvu za kuwafikisha wanawake zao kileleni. T Power Powder ni jibu lako. Mzigo mpya umeingia, changamkia fursa ya kuchukua bidhaa kutoka T Power Powder. Wewe wa kwanza kuenjoy na ndoa yako, kuenjoy na mahusiano yako, na kwenye mambo ya kumegana basi utafika kileleni hata vilele vitatu huko ukiwa umelipuka na vilele vyako. Mimi naitwa Mishi Mapenzi, lakini Instagram napatikana kama Mishi_mapenzi. Ukinifollow huko chochote unaweza ukauliza, lakini kama kuna kitu hujaelewa katika darasa ambalo limepita, nambari ya simu 21 unaweza ukaniuliza. Twende kwenye darasa la leo. Nazungumzia leo punyeto kwa wanawake. Wengi mnaweza mkasema punyeto labda kwa wanawake ni kitu gani? Punyeto kwa wanawake ni kitendo cha mwanamke kujichua mwenyewe kwa kutumia vyanzo mbalimbali. Aidha anaweza akatumia tango, aidha akatumia karoti, wengine wanatumia vimchi vile vya mtwangio, vya vitunguu swaumu, lakini wengine wametumia hata bilinganya kwa kule nyuma waweza kufanyia mambo yao ya punyeto. Lakini na vidole pamoja na mikono, wengi wamekuwa wanatumia katika swala zima la kupiga punyeto kwa wanawake. Pasipo kusahau mito, mto kama huu jinsi ulivyokaa, basi mwanamke mwingine anatumia katika swala la punyeto. Kuna wanawake ambao mnafanya hiyo kazi ya punyeto, lakini kuna vitu mkawa mnavipata mkahisi labda mshamaliza maisha. Unaweza ukaona umejifariji, umejitoa haja zako, ukaona kwako ni sawa. Au ukawa unajifariji ukasema mimi nikifanya hivi sipati mimba, ukaona hewala, ukaona labda unajisaidia wewe mwenyewe. Lakini pia unaweza ukasema labda hapa mimi ndo nahisi maisha yangu ya ndoa ndo nimeyamaliza, ama maisha yangu ya mahusiano hapa ndo nimeyamaliza. Si hivyo. Kuna madhara ambayo yanatokana na ufanyaji wa punyeto kwako wewe mwanamke ambaye tayari unafanya hiko kitu au uko njiani au uko mbioni kukifanya. Cha kwanza, madhara ambayo yatokanayo na punyeto kwako wewe mwanamke ni kutojua thamani ya mwanaume. Kumekuwa na baadhi ya wanaume wanalalamika kwamba wanawake ambao wanawatongoza wamekuwa wanatoa majibu ya kusema kwamba mimi sihitaji mwanaume, sina shida ya mwanaume. Sasa mwanamke wa design hii huenda akawa ni mfanyaji mzuri sana wa punyeto, na ukiwa unafanya punyeto huwezi ukajua mwanaume ana faida gani kwako, kwa sababu utahisi ukitumia tango haja zako zinatoka, utahisi ukitumia karoti unaweza ukajiridhisha na ukajifikisha mwenyewe, labda ukahisi hewala maisha umeyamaliza, na usijue mwanaume ana faida gani kwako, na unaweza ukasema labda hauhitaji mwanaume maisha yako yote. Kitu ambacho naomba nikwambie, punyeto ina madhara sana sana sana, kwa sababu usipojua thamani ya mwanaume huwezi ukaitwa mama. Kama tunavyojua wanaume ndio kila kitu ambao wanasababisha sisi tuweze kuitwa kina mama. Kwa hiyo kama huwezi kuacha punyeto ama bado unaendeleza punyeto, basi jua hutojua thamani ya mwanaume. Lakini pia punyeto inasababisha kutokuwa na hamu na tendo la ndoa. Kwa wale wanawake ambao wengine wameolewa na wafanyaji wazuri sana wa punyeto, sidhani kama una hamu ya tendo la ndoa. Na wengi wao waga wakiwa na wanaume zao haisi chochote wala hamtamani mpenzi wake, kwa sababu ametumia njia zake ambazo zinamsababisha yeye kupata raha. Kwa hiyo anahisi akifanya vile ambavyo anafanya kujifanyia punyeto atapata raha zaidi. Kwa hiyo mtu namna hii akiona labda matango, akiona karoti, akiona vidole vyake atakuwa na hamu navyo, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinatumika kwenye kujifanyia punyeto kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ambaye unafanya punyeto, jua kwamba hutojua thamani na hutokuwa na hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume wako. Lakini pia kitu kingine, mwanamke unaifanya punyeto, sahau kuhusu swala la kufika kileleni kwa mwanaume. Kwa nini? Wengi wamekuwa wakiishi kwenye ndoa na wanaume ama wamekuwa wakikutana na wanaume kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa ama kumegana. Sawa, wanafanya, lakini mwanamke hawezi akafika kileleni. Wakati mwingine mwanamke inamlazimu aachie kufanya Tendo la ndoa na mpenzi wake na kukimbilia labda bafuni, aidha ameandaa vifaa vyake artificial vile ambavyo vinatumika ni uume wa bandia, anaenda kujimalizia huko, ndo ambapo yeye anaenda kujifikisha kileleni. Kwa hiyo kama wewe unafanya tendo la punyeto, sahau kufika kileleni ukiwa na mwanaume, na hutojua maana ya kufika kileleni ukiwa na mwanaume, na utamu wa kufika kileleni na mwanaume sahau, utaupata, kwa sababu tayari wewe umeshajitengenezea vitu ambavyo unahisi ni njia rahisi sana kwako kukufikisha kileleni. Kwa hiyo kitu kingine, mwanamke ambaye wewe unafanya punyeto ni mzuri sana katika masuala mazima ya kufanya punyeto, basi jua kuna matatizo na maumivu ya ukeni uko tayari kwenda kuyapata. Kuna baadhi ya maumivu ambayo hayana mpangilio, hayana mantiki yoyote, huumwi chochote, lakini maumivu sehemu ya uke yanakuja. Kwa nini? Kutokana na vitu ambavyo unavitumia katika kufanya punyeto. Tuzungumzie labda artificial uume bandia. Wengine wameweza kuchukua labda uume bandia ambao ni mrefu zaidi, na wengine wameweza kuchukua matango ambayo ni sio size ya uke wao. Kwa hiyo jua kabisa kuna maumivu ambayo wewe utakuja kuyapata na itakuwa ni njia hatari sana kwako, kwa sababu pindi unapotumia hivyo vitu hujui huku ndani wewe uke wako umeishiaje. Bora ungekuwa na mwanaume kidogo, at least inaweza kukusaidia, lakini hivyo vitu ambavyo unavitumia ni hatari zaidi. Mfano mzuri labda mchi ule wa kutwangia kwenye kitunguu swaumu. Imagine ule mchi jinsi ulivyo, jinsi mikunjo yake ulivyo, wewe uke wako utasalimika kweli usipate maumivu? Kwa hiyo wanawake, jihadharini, na wale wote ambao mnafanya punyeto, jua matatizo haya yapo mbioni kuyapata au tayari mmeyapata. Lakini kitu kingine ndio kitu ambacho kinawachanganya wanawake wengi na kinawatatiza ni uke kulegea na kuwa yani kulepweta kabisa. Kwa nini? Kumekuwa na tabia ya wanaume hawapendi kukutana na wanawake ambao sehemu zao za uke zimelegea. Tuchukulie mfano, unakutana na mwanaume, wewe mwanamke tayari ushazoea kutumia njia ambazo unafanyaga punyeto, tango, artificial, uume bandia, sijui mchi, unatumia labda bilinganya, unatumia karoti. Sasa hivyo vitu ambavyo unavitumia na sehemu ya uke wako jinsi ulivyo, lazima tu utatanua ule uke wako, kwa sababu hautakuwa unafanya mara moja. Kila wakati utakuwa unafanya kwa kuhisi labda ndio maisha yako tayari ushayamaliza pale. Sasa wakati unafanya, the way jinsi unavyopampu lile tango liingie kwenye uke wako, au ile artificial uume bandia unavyopampu ili uingie katika uke wako, kila siku unafanya, kila siku unafanya, ni njia rahisi kwako kutanua uke. Na tunatakiwa tufahamu kwamba ngozi ya uke ina uwezo wa kutanuka kama mpira. Kwa hiyo wewe mwanamke unaweza katanua uke wako na uke ukawa umelepweta. Kwa hiyo ukija kukutana na mwanaume, mwanaume atakuwa anaona shimo pale, hatoridhika na wewe wala hautokuwa na mvuto tena kwa wewe mwanaume wako. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatokana na upigaji punyeto na si kizuri kwako wewe mwanamke ni kupoteza majimaji ambayo waga yanatoka kabla ya tendo la ndoa. Kama mwanamke ambaye tayari umeshawahi kukutana na mwanaume wakati wa maandalizi, pale ambapo mnaandaana, kuna yale majimaji ambayo yanatoka yana utelezi ambayo yanasababisha mwanaume hawezi kupitisha uume wake pasipo wewe kuchubuka ama kupata maumivu. Sasa ukipoteza haya majimaji kutokana na ufanyaji wa punyeto, jua kwamba ni rahisi kwako kupata michubuko, aidha wakati unatumia hizo njia zako za kufanya punyeto au pindi mwanaume anapokuingilia. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume anapokuingilia wakati uke wako uko mkavu, ni rahisi kwako wewe kuchubuka. Na tujue kwamba tayari ukishachubuka sehemu ya uke wako, ni rahisi sana kwako wewe kupata magonjwa na kupata maradhi ambayo yanatokana na kugusana kwa ngozi. Mfano mzuri, tunaambiwa kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi, wengi wanajua kwamba labda ukikutana labda na mwanaume ambaye tayari ameshapata hivyo virusi unaweza ukavipata kwa urahisi. Hapana. Njia nyingine ambayo inasababisha maradhi ya kuingia kutoka kwa mwanaume ama kutoka katika vitu ambavyo unavitumia ni kutokana na michubuko ambayo inatokea katika sehemu zako za siri. Mchubuko wewe unapotokea pale katika uke, ni njia rahisi ya bakteria kutoka kwa mwanaume ama kutoka kwa hizo njia ambazo unazitumia kukuingia wewe mwilini. Kwa hiyo ni hatari zaidi kwako wewe mwanamke. Lakini pia mwanamke uko hatarini kuharibu mishipa ya uke wako kutokana na vile vile njia ambazo unazitumia, kwa sababu si njia ambazo tayari Mwenyezi Mungu ameziumba na ziweze kusaidia kwa mwanamke ili kukidhi haja zako.
Kwa hiyo jua kwamba mishipa yako ya uke tayari unakwenda kuiharibu. Lakini pia jambo lingine ambalo mwanamke wewe unaifanya punyeto unatakiwa kulijua na kuwa na tahadhari nalo. Aidha wengine wamekuwa hawataki kuacha, moyoni mwake anasema siwezi nikaacha, kutokana labda na matatizo, labda alishawahi kuwa katika mahusiano na mwanaume akaumizwa, anasema labda mimi sifai tena kuwa na mahusiano na mwanaume, ama sina tena muda wa kuhisi mapenzi. Kitu ambacho wewe mwanamke ambacho uko hatarini sana kukipata ni kuwa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo kwa nini? Kumekuwa na desturi ya kukaa katika jamii, watu wengi wanazungumzia kuhusiana na tendo la ndoa. Mfano, mpo katika kundi la watu wengi sana, kila mtu anazungumzia jinsi mpenzi wake anavyomega, jinsi mpenzi wake anavyomguna. Wakati huo huo wewe ni mfanyaji mzuri sana wa punyeto. Sidhani kama katika hali hiyo utakuwa na usalama zaidi katika mfumo wako wa akili. Lazima tu utakuwa na kuathirika kisaikolojia kwamba kwa nini mimi nafanya hivi. Utatamani kupata vitu ambavyo wanawake wenzako wanavipata kutoka kwa wanaume, lakini tayari umeshajitengenezea maisha ya kuishi katika ufanyaji wa punyeto, huwezi ukapata hivyo vitu. Kwa hiyo wanawake ambao mnafanya punyeto si kitu kizuri kabisa, jitahidini kuacha. Aidha kama huwezi kuacha, angalia kuna njia nyingine hizi ambazo mnazitumia hazina usalama sana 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 kwa ajili ya kuzitumia. Kwa hiyo kama uwezi labda kuacha, maana wengine ndio tayari imeshaingia kwenye damu, kila unavyompa ushauri, kila unavyomfanya, anakwambia yeye hawezi kuacha. Nitafute kupitia namba ya simu mwisho 21 ili nikupe maelekezo. Mchongo huu wote umesimamiwa na kampuni ya T Power Powder. Ninapozungumza T Power Powder, siwezi nikaacha mambo yale ya kumegana yakae pembeni. Wewe mwanaume ambaye huwezi kufika kileleni, unawahi kufika kileleni kwa haraka, unamboa mpenzi wako. Maana katika masuala mazima ya kumegana, mwanaume unatakiwa uwe perfect. Mwanaume unatakiwa uende kama watu wengine wanavyoenda. Sasa utafanyaje ili uweze kufanya ama kupractice kama wanaume wenzio wanavyofanya na wanaenjoy na mapenzi yao? Kupitia namba ya simu mwisho 73 ni hiyo kampuni ya T Power Powder inasimamia mchongo mzima kusababisha wewe uweze kuenjoy na mahusiano yako, kufika kileleni jinsi unavyotaka wewe mwenyewe, na unaweza kafanya ukafanya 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 mpaka mwanamke akasema enough. Mimi naitwa Mish Mapenzi, ni follow Instagram yangu kama mish_mapenzi, lakini pia kuna video ambazo tunaziandaa, zikiwa tayari nitakwambia na utaratibu wa kuzipata, tutakuelekeza jinsi ya kuzipata. Usisahau kusubscribe.